Kwa hiyo ni ugonjwa ambao nimeishi nao takriban miaka 29.
Na ulikuwa una dalili zozote, una reactions zozote zilikuwa zinatokea?
Yeah, sometimes moyo kwenda mbio, maumivu kidogo usiku ukitaka kulala, uchovu ukitoka kwenye kazi. Kwa hiyo ilikuwa inatokea vitu vingi sana. Lakini alhamdulillah naendelea vizuri.
Baada ya kutoka WCB, Mbosso ambaye alikuwa tegemeo sana katika swala la wanamuziki pale na utunzi wake bora pale WCB, aliweza kupata ugonjwa wa moyo. Ugonjwa huo, akizungumza katika mahojiano ya hivi karibuni baada ya kutoka hospitalini, aliweza kusema kwamba ugonjwa huo amekuwa nao kutoka utotoni takriban miaka 29 hapo nyuma.
Next, watu wanadai kwamba wewe Mbosso baada ya kutoka WCB sasa hivi uko na management mpya.
Sina management bado. Hata wewe unaweza kuja kunimanage. Hautamani?
Natamani.
Acha kazi Kalima Story, njoo tufanye kazi.
Begi vipi?
Acha kazi huko kwa dada yako, njoo huko.
Baada ya kutoka hospitalini vile vile Mbosso ana somo moja ambalo alisoma pale, ambapo alisema kwamba sio kila kitu hununuliwa kwa pesa. Hivyo basi tukuwe na watu wenye upendo sana kwa wenzetu.
Nilikuwa namwambia pia XXL kwenye interview hapo. Nimemwambia sio kila kitu kinaweza kikanunuliwa na pesa. Yaani kuna sehemu pesa peke yake haitoshi. Kwa nini nyinyi mpo hapa sasa hivi? Mimi nimewalipa pesa. Nimewapigia simu nyinyi. Kwa sababu mmetamani kujua Mbosso anaendeleaje, imekuwaje, ni waandishi wa habari, mimi ni msanii. Ningekuwa sina upendo au sina namna nzuri ya kuishi na watu, nyinyi msingekuwa hapa. Bwana, ungemalizana na Clouds wako ondoka zako. Lakini mmekuwa hapa, mmetamani tuzungumze, tupige story bwana, mjue afya, mjue maendeleo, mjue na vitu vingine. Kwa hiyo mimi kuishi vizuri na Wasafi sikuwa tu kama msanii, nilijikita kuwa sehemu ya familia. Tulikuwa tunafanya kazi nje kabisa ya naweza nikasema tulikuwa tunaishi zaidi ya mkataba unavyotaka. Tulikuwa ni ndugu, tulikuwa familia, tulikuwa tunaishi kwenye uzawa kwamba sisi ni wanamuziki lakini ni familia. Ndio maana pale kuna siku aliniambiaga, unajua wewe kwa mama yangu, yani inaonekana nikitoka mimi ndio unafuata wewe, jinsi mama yangu anavyokupenda.
Diamond.
Kwa hiyo hiyo inadhihirisha ni kiasi gani mimi ni familia. Na ni kweli kwa sababu nimeishi vizuri na wao, ambapo nilitakiwa nijitoe nimejitoa, na ambapo niliwahitaji wao walinifanyia kwa ukubwa zaidi. Kwa hiyo mimi ni familia yangu. Leo hii nikikaa hapa mbele ya kamera nikasema mimi sijui nini Wasafi, hata Mwenyezi Mungu hawezi kunibariki. Hata kidogo, nitapata radhi mbaya sana.